Nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu utendaji wa urais kupitia kikao cha kamati ya kitaifa ya utathmini wa uongozi wa rais inayoongozwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah. Kamati hiyo chini ya uongozi wa Mary Riungu imesema kuwa lengo ni kukusanya maoni ya wananchi kutoka kaunti zote 47 ili kutoa taswira halisi ya namna wananchi wanavyopokea uongozi wa taifa. Mashirika ya kijamii mjini Bungoma yameelezea kutoridhishwa na mpango wa serikali wa kupeleka hospitali ya Level 5 katika eneo la Sichei, wakidai kuwa kuna maeneo yenye uhitaji zaidi. Wakiongozwa na Lumumba Wekesa, wanaharakati hao pia wameelezea masikitiko yao kuhusu ongezeko la gharama ya maisha, wakisema hali hiyo imewaathiri wananchi na kwa kawaida kwa kiwango kikubwa.
Mandate yetu ni kuzunguka Kenya mzima tukisikiza maoni ya wananchi. Lazima ukumbuke vile maandamano ya Gen Z 2024 iliisha, kulikuwa na msukumo mkubwa sana kwa Senator Okiya Omtatah kuwania kiti cha urais. Watu wamekuja pale kwa ofisi wengi sana, wanataka Waislamu, Wakristo, watu wa biashara, organized groups, wanataka Senator Okiya Omtatah awanie kiti cha urais. Na hapo ndiyo aliunda hii kamati, Presidential Exploratory Committee, tuzunguke kaunti zote 47. Leo tuko kaunti ya Bungoma. Kaunti ya Bungoma tuko na mkutano mkubwa, mkutano mzuri. Tunasikiza wakaaji wa Bungoma maswala ambayo yanawatatiza, maswala ambayo inaweza